Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Mtazamaji, kumbuka leo mojawapo ya taarifa zetu kuu zilikuwa ni kuhusiana na ufunguzi wa shule muhula huu wa kwanza mwaka 2020, na ndiposa naungana na Mwalimu Frank Otieno ambaye ni mhariri wa kitengo cha Kiswahili. Karibu sana Mwalimu Frank Otieno kwenye taarifa zetu za leo mashinani.
Happy New Year kwanza.
Happy New Year.
Asante.
Si jambo.
Ndio.
Sasa shule zimefunguliwa rasmi. Muhula ni wa kwanza. Sijui mwalimu, tuambie ni yapi ambayo yanajitokeza?
Ni muhula ambao una mambo mengi tu kwa sababu tukiangalia ni kwanza ni mwaka 2020. Na nimekuwa nikipokea simu hapa na pale, kwa mfano leo asubuhi, kwamba wapo baadhi ya wazazi na walezi ambao wanakumbana na tatizo la watoto wao ambao wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari.
Naam.
Kwamba hawawezi kupata hizo nafasi. Kuna changamoto katika ule mfumo kwa ujumla. Kwamba ule mfumo ambao uliitwa NEMIS, kwamba National and Educational Information System, whatever NEMIS, kwamba kuna namna ambavyo haijawasaidia sana.
Naam.
Na wapo wengi ambao wameachwa nje, mwingine alipata alama nyingi tu hajapata shule, ama kama amepata shule ni shule ambayo yeye kwake yeye kwa mtazamo wake anahisi kwamba sio shule ambayo inamfaa sana. Kwa hivyo changamoto kama hizo zipo.
Hakutarajia. Lakini mwalimu, tunaona kwamba vile vile huu mpango pengine wa ufadhili, tunaona kwamba kuna wanafunzi wengi ambao sasa wako kwenye hatari ya kutojiunga na shule. Nilikuwa naona kuna mwanafunzi mmoja katika eneo la Kisii kwa mfano ana takriban alama 390 lakini hawezi jiunga na shule ya sekondari manake wazazi wake hawajiwezi. Amefanya mahojiano tofauti tofauti lakini hajafaulu. Sijui hapa tutasema nini, na ilhali serikali imesema kwamba kutakuwa na ile 100% transition, itakuwaje?
Yaani kweli, kwa sababu swala la ufadhili wa masomo, swala lazima la fedha ni changamoto kwa Kenya. Manake Kenya tunasema tu, manake mimi ndio wanasema kwamba hizi ni kauli za kisiasa ambapo si rahisi kwamba useme kwamba tutafanikiwa, kwa sababu tunahitaji fedha za kuendesha shughuli hizi katika sekta nzima ya elimu.
Naam.
Na sina shaka kwamba ni muda mzuri tu wa waziri Profesa Magoha na serikali kwa ujumla kwamba waliangalia swala hili kwa undani, kwa sababu 100% transition hiyo ni kauli ambayo mimi nafikiri ni ya kisiasa ambayo bado uwezekano wake tunatilia shaka kidogo. Ndio.
Haya, mtaala mpya. Tutafaulu?
Mtaala mpya tutafaulu, manake wanasema the train has taken off. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, na unavyofahamu ukisoma katika magazeti, ukitazama taarifa za hapa na pale, Waziri Magoha anasema kwamba sasa mambo yameshakuwa sawa na wameamua kwamba sasa wafanye hata kwanza nikueleze kwamba wameamua kutoa ule mfumo wa kuwa training wale walimu wa P1, kwamba sasa walimu ambao sasa wanapaswa kuwa pale ni walimu wa diploma ili ufundishe katika secondary primary.
Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla quality of education katika nchi inaanza kuwekwa, kupewa ile hadhi hata kupitia training na kadhalika. Kwa hivyo mtaala mpya kwa ujumla, kwa mujibu wa taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD, wamesema kwamba sasa wanaendelea vizuri tu, na vile vile sisi tumekuwa tukishuhudia kwamba walimu sasa wameshaanza kukumbatia vizuri.
Naam.
Pamoja na kwamba hapo nyuma walikuwa labda wakipinga hapa na pale, lakini sasa mambo yako shwari.
Basi watoto hao watakuwa wanajiunga na shule, lakini vile vile tumeona kauli ya Magoha kuhusiana na wale walimu ambao wako na desturi ya kuwafukuza watoto shuleni.
Aliongea kuhusiana na kwamba wasiwe na ile desturi ya kuwatimua shuleni kwa sababu ya kwa misingi ya ada ya shule makaro. Na nafikiri ni mwelekeo mzuri tu, ila tu kwamba vile vile wakati huo huo basi serikali pia lazima ichukulie kwa uzito jinsi ya kutoa zile fedha ambazo huwa zinatolewa kwa shule ili kufanikisha elimu bila malipo.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unapokuwa unasema kwamba asimtimue huyu mtoto shuleni na vile vile hujampelekea zile hela shuleni za kuendesha shughuli za shule, utakuwa unamsaidia vipi kama serikali?
Kwa mfano kuna hii shilingi 500, nilikuwa natafakari hiyo kauli ya waziri. Watoto wanalipa 500 za mlo.
Ndio.
Kuna binamu wangu kule mashambani aliniambia, sasa wajua hizi shilingi 500 zimerundika, ni pesa nyingi sasa. Itakuwa aje mwalimu?
Wajua sasa, okay, hiyo katika school feeding program katika shule nchi yote ambayo inastawi ni jambo zuri tu na ni mpango mzuri.
Naam.
Nafikiri hofu yako na hofu ya wale wengine pale nje ni kwamba huenda ikawa ufisadi ukapenyeza ndani pale na hizo hela zikawa sasa zinafaidi watu wengine, lakini mpango mzuri wa lishe kwa wanafunzi ni mpango ambao unalenga kuimarisha na kumpa nguvu yule mwanafunzi kukaa shuleni, kuishi shuleni ili asome vizuri. Manake an empty stomach huwezi ukawa na concentration darasani. Ikiwa unataka sasa umsikilize mwalimu darasani, lazima uwe umeshiba vizuri, you can concentrate and the brain can also work very well.
Kwa hivyo wazazi wajikakamue.
Hamna shida. Wajikakamue tafadhali.
Naam, turudi hapo kwenye pengine ununuzi wa vifaa vya kurudi shuleni.
Ndio.
Tuliona wanahabari wenzetu pale kina Elvis wakionyesha jinsi wazazi wengi wanataabika wakisema kwamba vitu vimepanda bei. Wewe unaonaje, ni uchumi ama basi pengine serikali hapa itawajibika kivipi?
Wakesho mimi sijawahi kusikia ni siku gani hapa Kenya bei ya vitu imeteremka. Kwa hivyo watu wa Kenya tumezoea kulalamika, lakini watamudu tu, sio na wasiwasi. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida ambayo ni changamoto za uchumi na kadhalika, lakini sasa utakosa kumpeleka mtoto shuleni kwa sababu ya bei ya vitu? Utapeleka mtoto shuleni tu. Kwa hivyo wazazi mna jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shuleni, mpende msipende.
Naam. Naam. Hatutafunga lakini bila kuchambua swala la mafuriko mwanzo. Umeona kule Kisumu eneo la Nyando, tuko na vile vile Taita Taveta. Sasa imekuwa ni kamba wale ambao waliathirika sasa wanataka wafidiwe na serikali, sijui hapa itawezekana?
Ndio hizo changamoto ambazo zipo. Hata uliangalia ile taarifa ya ndugu Henry Hezron Kimari pale kule Voi kwamba wale pia waliathirika na mafuriko.
Naam.
Wanaambiwa kwamba watoke, hawana pa kuenda. Sasa ukiangalia kule Nyando pia ni hivyo hivyo.
Naam.
Hata kule maeneo ya Homa Bay kule kuna shule pia ambapo shule za sekondari, shule moja ya sekondari na ya msingi ambazo zilitumika kama vituo vya kuwaokoa wale ambao waliathirika na mafuriko.
Naam.
Kwa hivyo ni changamoto ambayo ipo tu kwa ujumla, na sijui labda tu ni kujaribu kuimarisha sera zetu za jinsi ya kujiandaa kwa maafa kama haya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapanga kwamba maafa ya mafuriko yatakuja mwaka ujao na kadhalika. Kwa hivyo yakitokea, basi tuwe tunaangalia jinsi ya kuzikabili. Lakini kwa sasa ni kwamba hali ndio hiyo ilishatokea, na labda tutafute tu namna ya kupata suluhu.
Naam. Maana shule nyingi walikuwa wakikaa katika shule nyingi, sasa zimefunguliwa.
Ndio hivyo sasa zimefunguliwa. Lakini hata hizo shule pia unapokuwa unaenda katika shule fulani, hiyo shule unajua kwamba haitafurika siku moja pia tena uhame tena. Ni hivyo sasa.
Mwisho kabisa mwalimu, kuna hii shule ya Goodrich.
Ah, Goodrich.
Sasa wazazi wamefurahi, wako angalau na public school.
Ndio. Nimeona pale hata alipokuwa akizungumza mbunge wa eneo hilo Bwana Mawathe. Ni kwamba hakuna shule ya umma katika eneo hilo la Embakasi kwa jumla.
Naam.
Kwa hivyo ni afueni kwao, na vile vile mimi nashangaa kwamba alipokuwa ananyakua, maana kuna madai kwamba huyu bwana alinyakua ile ardhi, ile shule. Watu waliomkabidhi lile shamba ni kina nani?
Naam.
Ilipitia wapi? Ikawa sasa, maanake ni shule ambayo ilikuwepo tu muda mrefu tu, tukiona pale wanafunzi wana nini, wanasoma vizuri, wanapita na kadhalika. Sasa mimi nashangaa kwamba leo shule kumbe ilikuwa imenyakuliwa.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba eneo kama lile maanake ni eneo la ambalo linapakana na vitongoji ama mitaa ya mabanda na kadhalika. Wanahitaji kwamba wawe na shule ambazo zina unafuu katika gharama ya jinsi ya unaona. Kwa hivyo mimi nafikiri wamefanya jambo zuri tu kuwakabidhi wale wazazi ama wale wenyeji pale ile shule ya umma ili angalau mpango wa elimu ya msingi bila malipo uendelezwe.
Pengine kwa niaba ya mtazamaji, wewe mwalimu, inapotokea hivi sasa, watu husema kwamba fahali wawili wanapopigana nyasi wakati mwingine huumia, kunaye atakayeumia. Maana sasa wanafunzi hawa itakuwa vipi? Sasa moja kwa moja wataingia kwenye masomo ya msingi ya umma ama itakuwaje?
Ukweli ni kwamba hata leo hii asubuhi walipokuwa wanafungua shule, nadhani pamekuwepo na mdahalo kwamba wanaingia katika shule gani? Maanake sasa hii inaitwa Mukuru something community na ilikuwa inaitwa Goodrich. Kwa hivyo huyu mwanafunzi kwamba anaingia pale na walimu wake ni kina nani?
Kweli.
Kwa hivyo hapo kuna kuumia kidogo tu, lakini watapata suluhu tu. Maanake sasa imebidi.
Bila shaka mwalimu, tutakomea hapo.
Ndio.
Shukran sana kwa muda wako.